Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi Mfalme, na lihimidiwe na kutukuzwa jina lako. Katikati ya miungu ni nani Mungu aliye kwa mfano wako, mtenda miujiza, unayesema na mioyo yetu, uliyempigania Musa na Joshua katika vita ile siku zile, uliyesikia e Bwana imani na neno la kutamka katika kinywa cha Kalebu na Joshua, na ukawapa Israeli kumiliki na kutawala, na ukawapigania watoto wako. Uliwaondoa Wanefili na majitu, ukawaketisha wateule wako, kwa sababu wewe ni Mungu unayewainua wanyonge kutoka jaani, hata uwaketishe na wakuu katika viti vya enzi. Heri mtu yule anayekutumainia, heri aliyekungoja, na heri autafutaye uso wako daima. Baba yangu mpenzi, ninasimama kwenye madhabahu hii kama mchungaji na kuhani. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako walioko hapa na wale wanaoabudu nasi online na kwa njia ya redio. Ninamwombea kila mmoja na mahitaji yake, ukamwonekanie e Bwana. Ninaomba kwa ajili ya wale ambao wamekata tamaa, wamevunjika moyo ndani yao, wameona hawana tena maana ya kuendelea kuwepo na kuishi juu ya uso wa nchi kwa sababu ya changamoto hii wanayoipitia leo. Wengine wana kesi mahakamani, wengine wana madeni, wengine wana migogoro kazini, wengine wamedhulumiwa, wengine wana kesi mbalimbali kwenye maisha yao. Ninaomba uwapiganie, mfalme wa amani. Ninaomba uwashike na mkono wako ulio hodari, wavushe katika mto huu wa machozi, wavushe katika bonde hili la vilio, wavushe katika majaribu wanayopitia leo. Ninawataja kwa majina yao kwenye madhabahu hii. Na mimi niliye mchungaji na kuhani uliyeniita katika zamu ya wakati huu, Baba, ninamwombea huyu ambaye ana madeni benki na hana uwezo wa kufanya marejesho na amekata tamaa. Ninajua wakati wa Elisha ulimtetea yule mwanamke mjane aliyekuwa na madeni, na ninajua kwa hakika utaibariki kazi ya mikono ya mtoto wako. Katika masalio ya nusu ya chupa ya mafuta uliamuru baraka katika nyumba ya mwanamke mjane yule. Ninaomba e Bwana, katika masalia ya biashara hii, katika masalia ya uwezo huu, katika masalia ya tumaini, katika masalia haya e Bwana, ukajitwalie utukufu, ukasimame na ukamtetee mtoto wako aweze kulipa madeni, aweze kuendelea na maisha ambayo yameakatia tamaa na kuvunjika moyo. Ninasimama kinyume na maroho yote ya ufukara na jangwa na ukame na ukaufu na utasa na kila vita ambayo inainuka juu yake na kila neno baya lililoleta uharibifu katika maisha yake, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Pasaka, damu ya Kalvari, damu inenayo mema ikanene mema kinyume cha mabaya yote, na uwatetee watoto wako asubuhi ya leo. Baba yangu mpenzi, ninakusihi waponye wagonjwa walioko hapa, walioko mahospitalini na majumbani. Umeapa kwa kinywa cha nabii Yeremia mlango wa 30 mstari wa 17 ukasema, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako zote. Baba, ninaomba ukawarudishie afya na ukawaponye na majeraha ya mauti. Ninaachilia damu ya Yesu katika mifupa, katika nyama, katika misuli na chembe za damu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Mungu akurudishie afya, uwe na uzima kisha uwe na utele. Baba, ninaomba uwabariki watoto wako asubuhi ya leo tunapoondoka katika ibada hii, na uso wako uende pamoja nasi, utulinde njiani, utuokoe na ajali za kila namna, na ibarikiwe siku hii ya leo, na iwe heri katika kazi za mikono yetu, na kila watu tunaokutana nao tuone kibali mbele zako na mbele za watu hawa. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba usikubali dhabihu na sadaka zetu, na usipokee kwako mbinguni, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, na kanisa la Mungu liseme amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waliobarikiwa na waseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu.
Ninamshukuru Mungu sana kwa namna ya ajabu yeye ambaye ametuhudumia katika ibada hii na uwepo wake katika maisha yetu, na kushukuru sana Mwinjilisti Henry.